Online TV.
Kesi ya uamuzi wa mahakama kwenye kesi ya Mheshimiwa Muhini ambayo tayari kama tulivyosema imeshavurugwa kabisa na hao walioongea kwa mabarabarani. Tutaendelea kusisitiza haki ya wananchi kushiriki katika kesi yao kwa wazi ili wajifunze. Uhaini ukifanya unachakatwa hivi na adhabu yake ni ili nao wasifanye uhaini. Tutaendelea kusema mahakamani. Kinachofichwa ni nini? Kuna mtu amesema oh, huko barabarani huko kwamba njia mtandao ni nzuri kabisa. Hivi nyie waandishi wa habari, tarehe 24 mahakama ilitoa link. Mliona ambao mlishiriki, mliona kinachotokea? Bana nani sijui dash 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 unatusikia? Ah, siwasikii mheshimiwa. Sijui ni yani ni shida tupu. Tumepoteza karibia dakika 20 kama sio nusu saa kwenye kuitana itana, yani huyu haingii asikiki huku nini, IT anahangaika. Hiyo ndio njia bora ya kuendesha kesi, yani hata kama ni alternative, hiyo ndio alternative bora. Haiwezekani. Lakini wengine hapa hata hamjaweza kuingia, pengine wengine mmeogopa hata kusogelea mahakama kwamba nisiye na mimi nikapigwa virungu. Tunaendelea kupigania haki ya Watanzania mahakamani. Maana sisi wengine wanaweza kupigania kwa namna ambavyo Mungu amewajalia kipande chao. Sisi Mungu ametujalia kuwa mawakili. Kwa tutapigania mahakamani. Samahani moderator, naenda kumalizia, najua umeniambia muda wangu unakaribia kuisha. Tunaendelea kupigania mahakamani haki ya Watanzania wote kushiriki katika kesi physically kwa tafsiri yetu sisi kwa mujibu wa kifungu cha 192 na 186 vikisomwa kwa pamoja vya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Watu waje subject to wale watu kuambiwa msifanye hiki, msifanye hiki, na kama mtu anavunja kanuni si anatolewa nje? Kwani miaka yote hii kabla ya juzi kati hapa mashauri yalikuwa yanaendeshwaje? Tutaendelea kupigania. Sisi ni warriors wenu wa Tanzania. We are your warriors katika haki yenu ya kushiriki katika kesi physically. Tutaendelea, tunasisitiza pia kupigania haki zote za Mheshimiwa Lissu. Hao watu ambao wanaongea mabarabarani huko, sijui utakinukisha, si utanuka wewe, basi wawahimize wanaopeleleza walete ushahidi, tucheze game uwanjani kama ambavyo tumecheza game kadhaa, na waje wananchi washuhudie kwamba nani ndio nani. Na hii tunaongea kwa niaba ya Mheshimiwa Lissu. Na mwisho kabisa, natoa taarifa rasmi kwa umma kwa niaba ya mteja wetu kwamba anafanya hunger strike. Anaanza kususia kula chakula. Sio kwa sababu nyingine, anataka haki itendeke. Kwa hiyo kwenda mbele, going forward, Antipas Tundu Lissu Mughwai kwa siku ambayo ataamua, pengine Jumatatu, pengine kesho, tutatoa taarifa fupi kuhusu siku hasa, lakini taarifa ni hiyo kwamba kwa hiyo atasusa kula chakula, kitakachomtokea yuko tayari, hata kula chakula mpaka pale ambapo ataona haki inatendeka. Antipas Tundu Lissu Mughwai ni wakili mkongwe, sisi wengine ndio inspiration yetu. Yaani wengine mojawapo ya majabali yaliyotufanya sisi tusome sheria na tuje tufanye sheria, na sio sheria tu, sheria namna hii ambayo tunaifanya ni huyu mtu. Haogopi kesi. Yaani hata kama sisi tusingekuwepo angeendesha kesi yeye mwenyewe. Kwa haogopi kesi, anataka haki itendeke. Kwa hiyo atasusia kula chakula mpaka haki itakapotendeka. Haki ipi? Sitaki kufanya kosa alilofanya mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini mpaka haki itakapotendeka. Haki ambayo sisi tunaidai wapi? Mahakamani. Kwa hiyo umma tunaufahamisha kwamba Antipas Tundu Lissu Mughwai ataanza rasmi kama hajaanza kususia kula chakula. Maelekezo mengine kuhusiana na sisi ushiriki wetu katika kesi, katika namna ambavyo inaendeshwa, tutayapata kama nilivyosema Jumatatu nitakwenda magereza saa 2 kamili nitakuwa pale, kwa sababu kama nilivyosema saa 5 na kesi nyingine ya muhimu kidogo hapo kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kuja kuonya, kuelimisha, lakini pia kulinda integrity ya court proceedings, mahakama iachwe ifanye uamuzi wake. Kwa Bwana Alifa na Watanzania kwa ujumla, naamini kwamba hiyo hoja ya prejudice tumeijibu kwa kadri inavyowezekana. Kama kuna mahali nitakuwa nimepungua, Jebra ataongezea. Mwingine Bwana Mapunda kwa niaba ya gazeti la Mwananchi ameuliza kuhusu ile hunger strike kwamba uamuzi wa Bwana Lissu kutokula, je, hauingilii mahakama? Lissu, nimesema hapa kama unasikiza kwa makini, Lissu hafanyi hunger strike ili mahakama iamue hivi au vile, na hatujasema hivyo.
Na tuko on record nzuri ni kwamba mnaturekodi. Tumesema kama ambavyo amekataa kushiriki kwenye court proceedings mpaka yeye anachoamini sheria kuzingatiwa ndicho ambacho anakisisitiza. Yeye anataka tu sheria izingatiwe. Kwa mfano, magereza Ukonga waruhusu mawakili wawe na unimpeded access, waweze kwenda kuongea naye ana kwa ana bila kuzuiliwa na bila vikwazo vya kuwekwa masaa matatu. Sio unaenda kuongea na mteja wako mnaanza kuwekeana mikono kwenye glass namna hii. Yaani kama nilivyosema, inavunja moyo wote wawili, mnajiona kama hivi tuko kwenye taifa la aina gani. Kwa hiyo yeye hashinikizi Mheshimiwa Muhini au Mheshimiwa Franco Kiswaga au jaji yote ambapo kesi itakuja kwenda huko mbeleni aamue hivi au vile. No, that is precisely domain ya discretion ya mahakama kwa busara za kisheria. Lakini hunger strike yake ni kudemonstrate kutoridhishwa na uvunjaji mkubwa wa haki za kisheria kuanzia siku amekamatwa mpaka anapohifadhiwa kule Ukonga, kukataa chakula chake, kukataa mawakili kwenda, ndugu zake, kupinga mapolisi kufanya mahakama ya Kisutu kama kituo cha polisi, kupinga ndugu zake kuzuiliwa kwenda kusikiliza kesi na kupinga matendo mengine yote ya maovu ikiwemo kauli za barabarani. Yote anayapinga. Mahakama, yeye ni wakili senior kabisa, ni kaka yetu kisheria, anaheshimu, na akitoka kama atakavyotoka kwa jina la Mungu aliye hai, atakuja kuendelea kufanya uwakili huko huko mahakamani. Kwa anaipenda, anaheshimu, anailinda mahakama.